Ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia iliyokuza utumishi, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Emmanuel Nauka Masasi Kalobela naahidi kuwa nitakuwa mzalendo yangu, nitakuwa mwadilifu na mfano wa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watumishi
katika kukuza na kusimamia maadili.
Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi.
Kitu ambacho tulijifunza ni kwamba dunia ya sasa haina rafiki na haina adui, lakini kuna ushindani tu. Kwa hiyo mabalozi, mnapokwenda nje, msitegemee kwamba kutakuwa na marafiki wala maadui, lakini ni dunia ya ushindani, na ni ushindani ambao ni mkubwa sana. Chochote ambacho tunakifanya hapa ndani ya Tanzania tunashindanishwa na vyombo vingine vya nje. Kwa hiyo jambo la ushindani ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Jambo lingine ambalo ningewaomba viongozi mlisome kuhusu swala la ushindani ni kurejea Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025. Inajaribu kutupa picha karne ya 21 ni karne ya aina gani? Ni karne ya ushindani, na ushindani katika ngazi zote za kimaendeleo na za kimahusiano.
Mabadiliko ni sehemu ya kazi zetu, na mara nyingi tunafanya mabadiliko tunapohisi kunatakiwa kuongezwa nguvu pahali, ni reinforcement. Kwa mliotoka ofisini, mna experience ya kutosha ya ofisini, sasa mnakwenda kwa watu. Makatibu tawala, tunaomba mkafanye kazi za watu, mkawasikilize watu na muondoshe shida za watu. Waliotoka ofisi moja kwenda nyingine ni mabadiliko tu ya kawaida, na matumaini yetu ni kwamba mtatumia uzoefu wa mlikotoka kuimarisha sehemu mpya mlizopewa. Kwa ndugu yangu mkuu wa mkoa wa Morogoro, una mtihani mkubwa kidogo. Morogoro ni mkoa ambao tatizo kubwa ni migogoro ya ardhi, lakini wakulima na wafugaji. Umekwenda pale, wafugaji wataona mfugaji mwenzetu yuko hapo, na kuna kesi nyingi sana sasa hivi. Kwa tunaomba ukasimamie, usiangalie ng'ombe wa Ole Lengai wala ole nani, uhakikishe unatenda haki kwa wakulima na wafugaji. Uwepo wako nadhani uko wanapiga vigelegele kwamba sasa zile lori za saa 8 usiku kumimina ng'ombe Morogoro zitakuwa free. Wanakuomba sana, una mtihani mkubwa Morogoro, kasimamie vizuri.
Mimi ni kuombe pamoja na Solicitor General na wengine mnaohusika na sheria. Wapo watu wamekaa ndani kwa kesi za uhujumu uchumi. Wengine wana miaka 3 na kadhalika. Ninawahurumia sana kama ambavyo nawahurumia wengine. Lakini inawezekana wapo watu waliokaa ndani ambao wako tayari kuomba msamaha, kwamba mimi nilichukua hizi hela milioni 2,000 nikawadhulumu hawa wakina mama kwa ajili ya madawa yao, nikadhulumu kwa ajili ya elimu, nikadhulumu pesa hizi kwa ajili ya kujengea barabara, kununua ndege, kusomesha watoto bure. Ninakiri na niko tayari kuzirudisha. Kwamba ninakiri hii kwamba nilidhulumu katika kulipa kodi, nikafoji, sikulipia kodi kitu hiki, wao wanajua na katika dhamira yao. Sasa kama wapo watu wa namna hiyo, nisije nikahesabika nimeingilia mahakama. Ninashauri kwa DPP mkawasikilize.
Angalau katika kipindi cha siku 7. Leo ni juma ngapi? Jumapili. Tena leo siku ya Mungu, Jumapili. Kuanzia Jumatatu kesho hadi siku ya Jumamosi ya wiki inayokuja, kama wapo watu wa namna hiyo ambao wako mahabusu kwa sababu ya kesi za uhujumu uchumi ambazo hazitawafanya watoke mapema kwa mujibu wa sheria yetu, lakini wako radhi kurudisha zile fedha na kutubu kwamba hawatarudia, mimi ningeshauri watu wa namna hiyo, kama sheria inaruhusu, DPP wakatoke humo ndani. Ukatengeneze mazingira ya wao kurudisha hizo hela walizozichukua kwa ajili ya watumishi hawa wananchi wanyonge. Ninajua wanateseka, wapo watu kule wanateseka, unawaona wanavyopelekwa mahakamani, wengine wamekonda kweli, inatia huruma, inaumiza. Lakini inawezekana wapo wale ambao wangependa kuomba msamaha, waje kwako wewe DPP, wasimamie hilo, mpange utaratibu wa kurudisha hizo fedha, warudishe ili waje washiriki katika kuijenga nchi yetu kwa pamoja. Kazi ya kuteua na kutengua ni ngumu sana, na kama kuna kazi ambayo huwa inanipa shida sana ya mtu unamteua halafu baadaye unamtengua, ni kazi ambayo ina machungu, lakini saa nyingine inabidi mtu fanye. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi ya kutengua na kuteua ni ngumu sana. Challenge ni nyingi katika kuongoza hii nchi. Kwa hiyo ukiona mahali popote nafanya mabadiliko, maana yake kuna mahali nimeshindwa kuvumilia. Huo ndio ukweli. Msikate tamaa wala msiwe na hofu, kwa sababu saa nyingine imeanza kuwa na hofu kwamba leo nani atatenguliwa. Mimi sitengui, ila mpaka ujitengue mwenyewe. Chapeni kazi, msiwe na wasiwasi, msitishane. Ukiona mpaka tunatengua, maana yake tumeshindwa kuvumilia. Ujue yani imeshindikana, tumevumilia we, imeshindikana. Unajikaza hivi, hamna, una send message kidogo, haiwezekani. Juzi juzi nilikuwa kwenye ziara ya Dar es Salaam, nashukuru mkuu wa mkoa yuko hapa. Mambo ya ovyo yanafanyika. Nimeenda kwenye kiwanda cha machinjio, jengo la ghorofa moja linajengwa kwa bilioni 14. Na nimeenda pale nimekuta watu watatu sijui wanne. Huwezi ukaamini kama kuna viongozi katika mkoa huu. Baada ya kuzungumza pale siku moja kabla, baadaye nikaona kwenye TV meya anakwenda kumkabidhi contractor site. Ni mambo ya ajabu tu. Wewe waziri ukakabidhi site, meya ukakabidhi site ya ukandarasi, ni wapi na wapi? Lakini site hiyo inayokwenda kukabidhiwa kwa gharama ya bilioni 14, maswali ni mengi mno ya kujiuliza.
Kandarasi mwenyewe ndiye aliyejenga soko la Mwanjelwa akashindwa. Ana mradi mwingine tena haujakamilisha, amekwenda anapelekwa Coco Beach. Lakini kwa mujibu wa sheria ya mazingira huwezi ukajenga vitu structure kubwa kwenye mita 60 kutoka kwenye bahari au kwenye ziwa. Lakini cha kushangaza zaidi, mradi mahali alipokabidhiwa kuna mradi mwingine wa Selander Bridge ambapo kuna barabara 4. Kuna dual carriageway inatoka huku na ninyi mmeshaanza kuiona kutoka hospitali ya Aga Khan, itapita kwenye daraja inaenda mpaka Coco Beach na kibao kipo. Sasa unajiuliza, hii miradi yote ni ya serikali, huu mradi mkubwa ambao tumelipa bilioni 200 utapita wapi? Kwa nini wasinge synchronize hata hawa watu wawili wa wizara zinazohusika na kuweka demarcation? Ule mradi unahitaji mita 20. Je, zitapita wapi? Utakapokuwa unajenga, hawa kweli wachuuzi wa pale uwafukuze, kwa sababu mradi wowote ambao ni very positive kwa watu ni lazima watafutie alternative. Kama unatengeneza barabara hapa, unatengeneza diversion, maana yake barabara huwezi ukaifunga. Ukiwa unatengeneza mradi ule, lazima uwapeleke mahali, unajenga huku, ukimaliza unawapeleka huku, wanarudi huku, wanakwenda wanaambiwa ondokeni hapa. Watasurvive namna gani? Na ni bilioni 14. Lakini mkuu wa mkoa yupo, wakuu wa wilaya kwenye miradi hiyo ya Kinondoni wapo, wakurugenzi wapo. Na ndio maana ndugu zangu nazungumza kwamba unapopewa madaraka ni lazima uyabebe, uwe responsible kwa uchafu utakaotokea. Nchi hii tumekabidhiwa sisi wote kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, hasa maskini. Inaumiza sana tunapopewa hayo madaraka halafu tunajisahau, tunawasahau hata hawa watu wa Mungu maskini ambao wanahitaji msaada kwetu. Ninajua kuna watendaji wengi wanafanya kazi nzuri tu, wengi tu, lakini basi mabadiliko haya yawe yanatufundisha pia kwamba tuna wajibu wa kusimamia majukumu yetu. Mimi naumia sana, na hili nataka niliseme kwa wazi, kuona watu wako mahabusu au watu wamefungwa. Ni bahati mbaya kwa sababu sheria zipo, lakini mtu anapowekwa mahabusu saa nyingine anakaa miaka 3, miaka 4, inaumiza sana. Nilishawahi kusema kwamba nisingependa kuongoza watu wakiwa wanatoa machozi. Ni bahati mbaya, saa nyingine si uwezo wangu, lakini kama huo uwezo ningekuwa nimeupata na Mungu akanisaidia, ikatokea siku moja hakuna mfungwa, hakuna mahabusu, hakuna nani, ningefurahi kweli, ili kusudi hawa maaskari magereza na kamishna akafanye kazi nyingine.
Juzi kaniandikia barua anaomba niajiri maaskari magereza wengine. Ulisema wangapi? 8,800. 800 anaomba maaskari magereza, wala sikumjibu. Kwa hiyo yeye anataka niongeze wafungwa kule kusudi, na ukweli sikupi kuajiri hao, siwezi. Huwezi mtu ukawa unafikiria kuongeza tu watu ili kusudi wafungwe. Mimi nataka wafungwe wapungue, ili hao wafungwa na mahabusu tuje tushiriki nao katika kazi ya maendeleo ya kuijenga Tanzania yetu. Nchi hii inakwenda mbele mno, hata mimi nashangaa. Juzi tuliona ndege zimepungua, tunahitaji ndege nyingine. Nikauliza hela tunazo? Naambiwa zipo, hata ungetaka kununua ndege 4 5 zipo. Nikasema basi mkasaini ndege 2, zipo. Sasa hivi tunataka tutangaze uwanja wa mpira wa Dodoma, kwa sababu tuliahidiwa hela zimechelewa chelewa. Huwezi ukasubiri ahadi tu kwa miaka miwili. Nikauliza hela zipo? Naambiwa zipo. Na kweli hela zipo. Mradi wowote ambao tungetaka kuufanya sasa hivi tunaufanya, ila ni lazima sasa twende kwenye priority kwamba tunapeleka wapi, tunaacha wapi. Na ndio maana tunajitahidi sana kufanya ile miradi ambayo itastimulate uchumi wa nchi yetu. Tunajitahidi barabara tunazijenga, reli tunajenga, hivi vyote tunatumia kwa nguvu zetu. Na mimi nawapongeza sana Watanzania kwa kuendelea kulipa kodi. Na haya yote yamefanikiwa kutokana na juhudi za ninyi viongozi wetu wote, lakini pamoja na wananchi kuelewa, lakini pia kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kusimamia amani, na kwa viongozi wetu wa dini kuendelea.
Mimi Loota Erasto Ole Sanare naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya ukuu wa mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Tixon Tuyangine Nzunda naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria.
Mimi Anton Damian Sanga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Anton Damian Sanga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Gabriel Pasco Malata naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu wakili mkuu wa serikali. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Stephen Patrick Mbundi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Musa Julius Lulandala naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Musa Julius Lulandala naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Musa Julius Lulandala naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.